Sana. Nimeona tofauti mkubwa kwa sababu nimeona Yanga wa tofauti kabisa na wale wa raundi ya kwanza na Yanga hii ya sasa, unajua. Kuna muda kama mchambuzi unapaswa kusimamia haki na unapaswa kusimamia ukweli. Ni ukweli usiopingika. Unajua hapo nyuma tuliwakanyaga sana shingoni na mimi ni mmoja wa watu ambao niliwakanyaga Yanga shingoni sana. Kiwango kilikuwa kibovu sana. Timu ilikuwa haichezi mpira, hauoni flexibility, yani wachezaji waone wakiwa wanyumbulifu, hauoni wachezaji wakiwa na composure eneo la mwisho, hauwaoni wachezaji wakicheza wakiwa comfortable uwanjani. Walikuwa wanacheza sana kujilinda, defensive minded, yani muda mwingi wako chini. Yani hata kama mpata goli mara nyingi wanapenda kukaa chini kujilinda wao, walinde hilo goli lao. Lakini Yanga hii ya sasa ni ya tofauti ndugu yangu. Ushawahi kupita Kariakoo? Pale kuna mawinga wale wanaobeba mizigo wale, waga waangalii mbele. Kwa hiyo ule mzigo ukikugonga unabidi wapishe wale jamaa. Mawinga wanapishana huku mtaa wa Grey, sijui mtaa wa Msimbazi, sijui mtaa wa Kongo, sijui mtaa wa nini. Wako hivi ndo Yanga Afrika.